Kwanza kwa matokeo ambayo umeyapata leo, lakini pia mchezo kiujumla, kiufundi umeonaje?
Ni kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mechi salama na tukaweza kupata majeruhi katika mchezo huu wa kirafiki. Nia na madhumuni kwa mchezo kama huu ni kwamba tunajiandaa na mechi mbele na tuna wachezaji wengi katika timu yetu. Kuna wachache ambao hawakupata nafasi kucheza katika michezo minne iliyopita. Kwa hiyo mechi kama hizi zinatoa mwanga na zinasaidia sana sisi walimu kuona mchezaji huyu anaweza akatusaidia sasa kwenye nafasi gani, kwenye mechi gani ambayo mechi mahitaji yake yanamhitaji mchezaji gani. Kwa hiyo tumeona tumeweza kucheza na matokeo yapo ndio, lakini kikubwa zaidi kilikuwa kuangalia yale tunayofundisha kwenye mazoezi wanaweza kuyashika kiasi gani na kuyatumia kiasi gani. Na tumeona kuna mwanga unakuja taratibu, kwa sababu kama unavyojua muda mchache timu kikosi kinaonekana wachezaji wengi wapya ambao kuzoeana kwao kunatokana na hivi sasa kupata mechi nyingi ambazo itatusaidia sisi walimu kuhakikisha tunajenga Yanga ambayo yenye ushindani zaidi.
Kocha, hatujamwona Ninja kwenye mchezo wa leo, yuko wapi?
Okay, tumeona kipindi cha
Ninja na majeruhi. Ninja na majeruhi kwa sababu aliumia mazoezini. Kama vile vile Geoffrey ambaye tunamuita boxer bado anauguza enka. Kwa hiyo tunataraji baada ya muda mchache referee nani doctor pamoja na wataalamu wengine wanaomfanyia tiba anaweza karudi kwa haraka zaidi, tunatumaini hivyo.
mwalimu, tumeona Waziri Junior aliweza kutoka kipindi cha pili, alikuwa na majeruhi au performance ilikuwa sio nzuri?
Ni mpango wetu kwa sababu tulimwambia akacheze dakika 25. Kwa sababu tuna watu wengi wanaweza akacheza, kwa hiyo tulimwambia akacheze akatumika kwa dakika 25 kutokana na sisi mpango tulioupanga. Kwa hiyo sio kama alikuwa na majeruhi alikuwa na nini, tulimtuma akacheze dakika hizo ambazo amecheza.
Kocha, kikosi chako cha kwanza kimescore mabao 2, kikosi cha pili hakijafunga bao lolote.
Mzuieni sasa.
Unakionaje?
Wote tunaona si timu moja ni Yanga, na kikubwa zaidi ni kwamba tulikuwa tunataraji waweze kupata mabao kutokana na nafasi ambazo tumetengeneza. Kama unaona kuna nafasi kama mbili ambazo kabisa tunategemea hii inakuwa goli na haikuwa goli. Kwa hiyo tunasema wakati mwingine kikosi hiki kilichoingia sasa hakikuwa na bahati kuweza kumalizia yale ambayo tulikuwa tumeyatengeneza.
Asante.